Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Bakari Chijumba. Wafuasi wa aliyekuwa rais wa zamani wa Afrika Kusini Jacob Zuma wameendelea kufanya vurugu, kupora vitu kwenye maduka na kuyachoma moto wakitaka Jacob Zuma atolewe gerezani. Utakumbuka Jacob Zuma alianza kutumikia kifungo cha miezi 15 gerezani wiki iliyopita baada ya kukutwa na hatia ya kuidharau mahakama. Sasa leo tunayo simulizi ya Mtanzania Omary Juma maarufu Ommy4K ambaye ni mwandishi wa habari na pia mjasiriamali anayefanya kazi zake Afrika ya Kusini, na miongoni mwa kazi zinazompa umaarufu ni kipindi chake kinachoitwa Kutoka Ughaibuni ambacho anakirusha kupitia YouTube. Yeye ni miongoni mwa walioathiriwa na vurugu zinazoendelea Afrika ya Kusini baada ya ofisi yake iliyopo Johannesburg kuchomwa moto na vifaa vyote vya kazi kuteketea.
Kwa jina naitwa Omary Juma au Ommy4K, ni Mtanzania ambaye naishi hapa South Africa. Toka nimekuja South Africa sasa hivi nina miaka kama 6 hivi au 7. Na matukio kama haya ya xenophobia ya wa South Africa kuvamia maduka tofauti tofauti yanawakuta watu wengi sana, hususan ikiwa ni kipindi cha wakiwa wanakitaka kitu chao, yani nikimaanisha kwamba kwa mfano sasa hivi wameanzia sababu ya Zuma, kwamba Zuma amewekwa ndani, si ndio? Kwamba wanataka Zuma atoke, lakini muda huo imekuja kuwa sababu ya wananchi wa kawaida kuumia kama sisi ambao wanachukua target ya watu weupe ndio wamesababisha Zuma amefungwa, lakini mimi ni Mtanzania mweusi ambaye na ofisi yangu sehemu nimepanga, si ndio? Nafanya shughuli zangu za kawaida, alafu wanakuja wanachoma, wanaiba. Kwanza wanavunja, wanaangalia ndani kuna nini na nini, wanaiba. Wakishamaliza kuiba wanachoma moto.
Hasara aliyoipata anasema inakadiria kufikia pesa za Kitanzania milioni 321, na anasema watu wengi wanamfahamu sio tu Tanzania. Anasema watu wengi Afrika ya Kusini wanamfahamu kutokana na kazi zake za kupiga picha na kuandaa vipindi mbalimbali.
Nimefanya kazi na Yvonne ChakaChaka, nimefanya kazi na Ramaphosa, nimefanya kazi na Zuma, umeona, nimefanya kazi na ubalozi wa Tanzania South Africa. Profile kidogo baba imeshiba, alafu naweza kusema wa South Africa wote wananifahamu kwa sababu nimeshafanya mpaka kazi zangu zinapigwa, I mean MTV, Trace, Sound City, yeah. Lakini hawa ndugu yangu hawana dogo yani.
Licha kuwa ni mwandishi wa habari, lakini pia ofisi ambayo anamiliki yeye pamoja na raia wa Cameroon kwa pamoja anaitwa Alino, inahusika pia na masuala ya kutengeneza mashine za kukandamiza makopo na takataka nyingine na kuzifanya kuwa ndogo kwa ajili ya kutunza mazingira.
Tunatengeneza mashine hizo za kubana makopo. Hayo makopo yanachukuliwa sana, yananunuliwa na viwanda. Viwanda akiona package imekuwa nzuri, unaweza kubana makopo mengi, umeelewa? Inakuwa imeshiba. Kwa hiyo hata mteja anaweza kununua kwa haraka zaidi, kwa haraka haraka ile mashine inavyofanya kazi. Na inakuwa inasababisha mazingira kuwa masafi. Ukiangalia watu wanaobeba makopo huku kwetu, sio wanabeba tu katika lumbesa, yani boxi. Mimi nilivyoiona hii idea ya mshikaji nikaipenda, ndio maana nikakubali ku collaborate naye kuwa partner business wangu. Kwa sababu nilikuwa nimeona kabisa hii biashara ya makopo Tanzania kuna makopo mengi sana kule Coco Beach, wapi wapi amezaga zaga. Yaani makopo sio makopo peke yake. Inabana kila kitu hizi mashine, kwa sababu tunatengeneza na vyuma vikubwa kabisa yani.